Mambo vipi washikaji wa Director T-ROMMYX, leo tuko location hapa, niko na wanasemaje, behind the camera anaitwa NSK, Instagram ya Bobby Shmoda.
Bob Shmuda. Eh.
Instagram yake utaiona iko kwenye description hapa. Huyu anaitwa yupo kwenye Instagram.
Amos Romi, natosha.
By the way, huyu jamaa ni mchambuzi wa mpira, mchambuzi mmoja wa soka, unaweza kumfollow kwenye Instagram yake, utaikuta hapo chini.
Yeah.
But leo tumekuja na hili jambo, tumekuja kureview kamera C100 Mark II. Tumekuja kureview hii kamera kwa maana tunataka kuona, nimeitumia kamera kama miezi miwili mitatu. Nataka kuonyesha kile ambacho nilichokuwa nakitumia, kwa sababu nilipokuwa nafanyia napo kazi, wengi wananiuliza bro, tunaonaje kamera ambayo unataka tunawezaje kupata shot kuona za kamera ambazo umezishoot wewe? Tunataka kuona ukali wa C100 ambao unaiongelea kila siku. By the way, naitwa Director T-ROMMYX, tuingie kwenye location. Kwa sababu mimi ni mtu wa rangi, leo nitabadilisha settings zangu, nitaweka ni shoot flat. Oya, hapo hapo. Yes. Nataka nitaweka kushoot flat, njoo uone ninapobadilisha setting kuweka flat. Picture style. Okay, wide cinema, I love the cinema. Yes, cinema hii hapa. Yes, nataka nipunguze ISO. Ipo, nataka nipunguze aperture.
Ondoe simu.
Wewe, tembea tu kwanza.
Kawaida.
Yes.
Yale.
Action. Shoot kwa nyuma yangu, umuone Amos. Itakuwa ni wide sana, badilisha lens naweka 85. Chukua, shika kama unashika miwani hivi. Nitoe hivi kama unaangalia hivi.
Napuliza puliza unafuta.
Sio ni kifiti na msimu.
Alafu unafuta sasa, sio unatia tu mvuke alafu.
Sionekana hata macho.
Unashangaa mwanangu unapita Ambalulu anataka kwenye video yake. Uwepo wewe mwanangu.
Halo.
Hiyo.
It's a rich thing.
Vipi? Tulia.
Huku sipati picha.
Mchongo.
Hapa fresh. Ah, amazing sana mwanangu. Amazing sana.
Balance hiyo so.
Shika.
Toa, stop kushoot, toa. Hapo hapo tulia. Simama. Jamaa kaanza kucheka.
Hmm?
Hapo Musa anashangaa video nzima. Haonekane kwa amevaa viatu. Haonekana hafu.
Hata vile vipi blazameni havionekani.
Ndio utajua. Nadhani nimeona B-roll zangu zilivyokuwa kali, shot kali, but sijatumia gimbal, nimetumia mkono tu kama kawaida ninavyotumiaga. Nadhani nishafundisha jinsi ya kustabilize shot bila kutumia gimbal, but hizo hapo video ambazo umeziona baadhi nimestabilize, baadhi sijazistabilize. So I hope umeenjoy, umependa na umeenjoy show. Bwana, usisahau hiyo ndo Canon C100 Mark II. Pia kama uko na interest unaweza ukanicheki kama unahitaji kuitumia, una kazi yako, uko unakaa Dar es Salaam, lakini delivery ni free na kuletea mpaka ulipo, unaitumia, unafanya kazi yako safi kabisa. C100 Mark II ipo kwa bei ni nzuri kabisa, ya kawaida kabisa. Usisahau kuwa rati zipo mazee, rati zipo. Watu wamenipigia simu sana wanataka lati, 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 lati zipo. Na hiyo video ambayo umeona kwenye hizo B-roll, kuna hiyo rangi ambayo nimetumia, hiyo rat inaitwa grade. Yani nime rename mimi nimeita grade kwa sababu nimeipenda. So hivyo unajua nimetengeneza lati nyingi, karibuni lati 300, na kwa hiyo nimebidi niite grade. Na usisahau huu ni mwaka 2022, tuzidi kusapotiana na mambo yazidi kwenda poa. Alafu na kitu kingine ambacho cha msingi, nimepigiwa simu mtu anasema bro, mimi nataka lati moja. No, Siuzi LUT moja ndugu zangu, mimi nauza pack. Nikikuuzia LUT moja ni sawasawa na hela yako nimeiiba. Hii ni jambo ambalo mimi nataka nikusaidie, siko hapa kipesa, siko hapa kivipi, hapa nimekuja kushare, sio kwamba mimi najua sana au bwana katika madirector mimi ndo mkali, hapana. Hapa nimekuja kushare experience yangu mimi na wewe tuweze kujifunza. Pia kama una kitu chochote wewe ni mjuaji zaidi, unaweza kuja kwenye comment hapo kaniambia bwana T-ROMMYX, hapa umekosea kitu fulani, kuna kitu fulani kitu fulani. Si wote tunajifunza, hakuna anayejua, kila siku kunatokea vitu vipya, tunazidi kusapotiana hivyo na hivyo, ila kuna vitu fulani ambavyo mimi nimekuzidi wewe, na kama kuna kitu chochote unataka kujua unaweza ukanicheki kwenye WhatsApp tukazidi kujoin. Siuzi LUT moja, nauza LUT kwa package. Ndio maana nikikuuzia LUT moja na maana kama nimekuibia, kwa sababu package moja ya LUT ni hela ya kawaida kabisa, sijui umenielewa? Na watu mnafahamu package kubwa, kuna package kubwa na package ndogo. Kwa hiyo nikikwambia nakuuzia LUT moja nitakuuzia shilingi ngapi? So naomba mnaonipigia simu kunicheki WhatsApp, mnataka LUT, naomba tumie package, msiniulizie bei ya LUT moja. Alafu chengine transition zipo. Transition zipo. Kama we ni Mtanzania, transition utanunua kwa shilingi 60,000. Zipo transition package, karibuni transition 1000 zipo. Kama kuna ile video ya Diamond Nyege Nyegezi, ile transition yake, ma transition hapo kibao. Kama uko nje ya Tanzania utalipia kwa $50 transition. So naomba uwe makini, tuzidi kusapotiana. So I hope umeenjoy, umenipenda na umeenjoy video yangu, umezidi. Please, please, naomba usisahau kusubscribe. Ukiwa umesubscribe na kulike, share hiyo video. Ukishare kwa yule mwenzako ambaye anajua film making mwenzako, unaweza ukishare mnazidi kupeana maujuzi. Yani kwa mfano mimi nimeangalia hii video, jamaa kafundisha kitu hichi kizuri, huyu ndo Mtanzania ambaye anatoa tutorial nini, afu ziko video quality ni touch, una share kwa mwenzako. Ukipa mwenzako ambia huyu jamaa alichofundisha kitu fulani umeelewa, kwa mtasaidiana. Kuna kitu labda nimeongea, nimeongeza, kuna kitu labda nimeelezea wewe hujakielewa, lakini ukiongea na mwenzako mkashare idea mkajikuta mnazidi kuelewa. So ndio maana nawashauri sana mzidi kushare hizi video kwa mtu ambaye anapenda film making. Share naye, mwambie mwanangu kuna jamaa yuko hivi na hivi anafundisha, anaweza akajoin na yeye tukazidi kufundishana hivyo na hivyo. Please naomba subscribe. Please naomba subscribe, ushare, nawaomba. Alafu pia naomba kama una swali dondosha comment chini, linki dondosha comment chini hapo, na kama unataka kunicheki WhatsApp na Instagram, link on description, na kuna namba zangu za simu unaweza ukanicheki hapa. So huu ni mwaka 2022, tunaenda back to back. Tukutane kesho kutwa, sio next week, kesho kutwa naachia chuma chingine. Kwa hiyo ili ukipate, bonyeza alama subscribe na uwe karibu. Tunatembea mzee baba.